Mambo vipi kwanza?
Poa.
Afu leo nilijua utakuja na Mshua.
Mshua amesafiri, ameenda Moshi.
Ameenda wapi? Wewe tunakufahamu, tumeshafanya interview nyingi na wewe. Mshua amesafiri, amekwenda Moshi. Mimi leo nataka umzungumzie Mshua. Naanza tu kipindi na wewe, nataka nimjue Mshua wako.
Kwanza ni mpole, mpole sana, yani sana sana, yani sisi tunamuonea yeye.
Safi.
Ni mpole sana. Alafu ni baba ambaye anapenda kusikiliza mtoto. Yani kwa mfano kama una dream ya kitu fulani, unajua kuna wale watoto wengine wana wazazi, hapa babangu itakuwaje au whatever whatever. Lakini babangu ni mtu ambaye anasikiza ndoto za mtu na ana support kwa mawazo na kwa kila hali.
Okay. Linapokutokea tatizo, nani unamfesi mwanzo kati ya baba na mama nyumbani?
Kiukweli mimi sio mtu wa kushare sana matatizo yangu na wazazi kwa sababu sipendi kuwapa stress. Kwa umri nilofikia naamini sijafikia hatua ya kuwa na tatizo likanifanya mpaka nikaenda kwa wazazi. Huwa nampigiaga sana mtumishi Mwamposa, chochote kile huwaga nampigia mtumishi Mwamposa, either niwe na appointment naenda ofisini au labda naenda kusali na yeye au labda ananisalia kwenye simu au labda ananipa maneno ya baraka, inakuwaga inanitosha.
Kitu gani ambacho mzee wako, mshua wako amekufanya wewe kuwa ni mlinzi, amekulinda kwa kiwango kikubwa?
Babangu mimi ananilinda na vitu vingi sana. Yuko very sensitive na mimi. Yani unakuta labda magari unakuta anapiga simu muda wa service umepita, hata mimi sikumbuki. Ile gari natoka liende service, embu lete gari fulani aendeshe, angalie inagonga inafanya hivi. Natoa nyimbo, utasikia unatoa nyimbo, embu naomba nitumie hizo nyimbo unazotaka kutoa. Namtumia, anakuwa anasikiliza, ananiambia hapa hamna kitu. Hapa hivi, hapa hivi, yani ni mtu wa hivyo.
Wakati uko Nandera, yani unavyopata picha ya baba katika malezi yake, alikuwa anakuleaje?
Kama nilivyosema hapo, ni baba ambaye anapenda sana watoto wake. Na ni mtu mwenye huruma niseme, ndio maana sisi tunamuonea kwa sababu ni mpole. Yaani kitu kidogo baba, yani sasa nimedekeza.
Kwa tafsiri hiyo na maana mzee alikuwa karibu sana na nyinyi.
Hivyo.
Yani kuna vitu vingi ambavyo amewajenga.
Of course, yeah, yani yes, yani ni mtu ambaye tunaweza kuwa naye karibu sana. Yeah, kwa sababu mpole. Yeah.
Okay, Nandy mmezaliwa wangapi nyumbani?
Watatu.
Wewe ni wangapi kuzaliwa?
Wa pili.
Wewe ni wa pili kuzaliwa. Okay. Kuna wakati unajua hapa kwenye mitandao nako kuna mengi yanaendelea. Yale mambo yanavyoendelea kule kwenye mitandao ambayo yanakuhusu binafsi. Reaction ya baba inakuwaje?
Au kwa upole wake ndo mnaendelea kumuonea?
Kwanza babangu hana Instagram. Yaani hayo yanayotokea anakuta labda anaambiwa. Ila mamangu ni mfuatiliaji. Na mamangu sio mtu ambaye akiona jambo kwenye Insta au whatever akamwambia babangu. Inakuwa gani babangu anachelewa kupata taarifa. Na hakuna hayo mambo mabaya ya kusema kwamba mpaka mtu atoke aende akamwambia babangu, zaidi ya kipindi ambacho ilitokeaga ile masuala ya video na nini ndo ilikuwa kidogo ilisumbua familia. Lakini so far I'm not sure.
Wakati ule baba alichukua, yeye kama baba alikuwa amepokea na amepokeaje kwa tukio la namna ile?
Vibaya alilia.
Alilia?
Alilia. Ndio mara yangu ya kwanza kumwona babangu akilia, alilia sana.
Ete, lakini baadaye si amemkubali huyo huyo mchumba, si ndio ilikuwa hiyo hiyo? Au? Ete.
Okay.
Wanajua kwamba tuko kwenye mahusiano. Kwa kipindi kile walikuwa hawajui mpaka haya mambo yalivyotokea, lakini kwa sababu wanajua kwamba okay, ni huyu ndio ilitokea, lakini ni watu ambao wanapendana na wako kwenye mahusiano 100%, lakini haingilii ile sana kwamba ni yuko 100% okay, your future sio nini. Wanasubiria kwamba tuzidi kukua. Wametupa uhuru wa kupendana na sisi wenyewe kujijenga kwenye maisha, and then itakapofikia point, yeah.
Kwa hiyo baba amebariki mahusiano yote kwa ujumla.
Yuko sawa, yuko sawa, lakini kama mzazi anakuwa na wasiwasi kwa sababu sisi ni wasanii, afu unaona haya mambo ya mitandao mara kama hivyo, umeweza kutaniana hapa si pete mbili si nini, umeona, kwa akiona vitu kama hivyo lazima akupigie, unaona wenzio au labda mtu fulani kaongea, kwa anakuwa hawako 100% kwamba hii future ipo au haipo, kwa anakuwa 50-50, lakini kikubwa wametupa ile uhuru wa kupendana na kujijenga kwenye maisha.
Yeah. Yeah.
Nini umefuata kwa baba? Maana hapa nimekwambia tumzungumzie Mshua Master kama Mshua Master, ambacho nasema hiki nimekuwa hivi kwa sababu ya misingi ya baba yangu. Yaani hiki ndo ambacho mimi nimekirithi kutoka kwa baba.
Ya usikivu, Ustaarabu, babangu mimi ana hekima sana. Sometimes mpaka naona kama inanicost kwa sababu unakuta hata watu wananiambia wewe nao umezidi uongee, umekuwa mpole sana, watu wanakuwa wanakupanda kichwani. Kuwa mkali kwenye hili si nini nini. Sasa babangu ndivyo alivyo, yuko hivyo hivyo. Napenda yani kutoa chance. Unaona jambo linatokea natoa chance hata kama linaniumiza kiasi gani, ndio niko hivyo na babangu naye yuko hivyo hivyo.
Okay, sawa. Huyo ni NANDY, tupo naye hapa kuelekea 9 kamili za alasiri. Wengi tu wetu tunamfahamu, tumeshafanya naye mahojiano muda mrefu. Kwa hiyo NANDY kama NANDY tunamjua, lakini tukiwa kwenye kampeni hii ya Mshua Master nikataka tumfahamu sasa baba NANDY, tudodose kidogo kuhusiana na baba NANDY katika malezi yake.
Kudodosa kidogo.
Tunaamini siku zote baba ndo anamshape mtoto, maana wanasema wa mama sisi wanakuwa sio wakali. Alafu wa baba ndo anakuwa wakali, lakini kwa NANDY naona imekuwa tofauti.
Imekuwa tofauti ya.
Baba amekuwa sio mkali, ila mama ni mkali.
Sana. Sana sana.
Hivi kukua huku kwako kuna changiwa na changamoto ambazo umezipitia ama au mziki wako, kitu gani kimesababisha wewe kukua namna hii?
Uthubutu cha kwanza, na kutambua kwamba ni lazima ukue, kwamba huwezi kuwa hapo hapo kila siku, na kuwa na timu bora, na pia changamoto zinachangia. Inategemea unazipokeaje changamoto zako. Unapata matatizo either ustack au uchukue ile changamoto kama source ya mafanikio yako ya baadaye.
Kwa mfano wewe tukizungumzia changamoto, ni ipi challenge ambayo ilikushika ukasema sasa natakiwa kufocus, natakiwa kuingia kwenye kazi nipambane, ipi?
Nyingi unajua ukiwa kama mwanamke na sisi wanawake kwenye game pia tuko wachache. Kwa hiyo kuna so kila mtu unajua sisi wengi wao wanahisi labda tuna compete, kuna competition. Lakini kwa tulivyo wachache hakuna competition, tunatakiwa tushikane wote. Yani kwa mfano kama hivyo nimeniambia nimewin award, tungekuwa kule labda tuko mimi nimewin hiyo, mwingine kawin hii, yani tuko kama watano, kama wenzetu tuko Nigeria sio wapi tuko, yani ingekuwa ni so unakuwa unawaza okay ni competition, kwa hiyo unaona unajiweka kwenye hilo swala la ku compete kwamba lazima nikue kila siku, lazima niwe tofauti, lazima nitengeneze mziki mzuri. Kwa huku unapofikiria huku wengine huku wanakudidimiza wengine hivi, na mapito machache machache nimepitia katikati nikaona itakuwaje?
Wacha nikue mie. Kwa kaamua kukua, ukue kiakili, ukue kimziki sasa.
Itakuwa kila kitu. Kwa vitu nilivyopitia mimi, yani imekuwa kila kitu. Mziki
Vipi? Kwani umepitia vipi NANDY? Mimi mbona naona ni kawaida.
sio kawaida.
Kweli?
Sio kawaida.
Umepitia magumu sana?
Yapo ambayo nimeyapitia. Unajua huwezi kusema kila kitu kwenye media. Kuna vingine tu vinaonekana kwamba aise huyu hapa, umenielewa.
Au kwa sababu ulifiwa?
Hilo moja hapo. Kwa sababu hilo pia lilikuwa linaongelewa na mambo mengi kwamba maybe inakuwa ndo mwisho wake, maybe itakuwa ndo basi, maybe alikuwa anabebwa, maybe hivi. Kwa hiyo katika kuprove what wrong kwamba hey, na akili zangu timamu najua ninachokifanya, haikuwa pia ni kazi rahisi.
Ya, ni kweli, maana pia mi moja kati ya vitu ambavyo nilisikia ni kwamba amehama bwana, alikuwa anaishi Masaki. Sasa mambo hayawezekani tena kukaa Masaki.
No,
Kwani sasa hivi anakaa wapi? Unakaa wapi sasa hivi?
nilihama kweli, lakini sio kwa sababu mambo yalikuwa mabaya.
Mipango.
Sio hivyo, ni kwa sababu nilikuwa naogopa ile nyumba.
Nyumba ilikuwa kubwa sana.
No, unajua ukiwa uko na mtu anakuja hapo kila siku, kuna vitu vyake, kuna nini, ilikuwa inanisumbua kichwa, kwa hiyo nikahamishwa.
Lakini inaonekana eti umesahau mapema sana hadi ukaingia kwenye mahusiano mengine na kuvishana pete, ni kweli?
Ilikuwa inatakiwa nifanyeje?
Mimi najua sasa. Labda unatakiwa ukae na huzuni miaka.
Ila ndo hapo sasa, ana nafasi yake kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu, hiyo haiwezi kufutika. Hata mwenzi wangu sasa hivi anaelewa hilo na ana respect sana.
Yeah.
Ana nafasi yake, haiwezi. Yani wao kwa nje wataona amesahau, lakini sio kitu kirahisi.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Yeah. Ilikuwa ni kweli mahari ameshatoka eh?
Tuache.
Eh?
Bana nyinyi.
Tuachane nayo. Tuachane nayo.
Basi tu mimi nami waga na washwa kuulizwa maswali ambayo sio. Bwana hongera NANDY.
Asante.
Umekuwa kweli kimziki.
Asante.
Sio kimziki, amekuwa kila kitu, amekuwa kila kitu, mwenyewe amesema hivyo.
Mziki na umekuwa kiakili. Jamani.
Ya, kila kitu. Usipunguze baadhi ya vitu, mwenyewe amekiri kwamba amekuwa kila kitu.
Nimekuwa kila kitu.
Yeah.
Ni kweli amekuwa kila kitu. Mimi naona kazi zake. Ilikuwaje ukaingia kwenye swala zima la ufugaji wa kuku?
Aha, okay. Hilo swala nilikuwa nalo muda sana. Unajua tangia niko Moshi, tunaishi Moshi nikiwa mdogo, mamangu alikuwa na makuku mengi anafuga, mara tunakimbizana kumara na mvizia kuku ametaga leo si nini. Yaani nilikuwa niko kwenye maisha hayo.
Kwa hiyo na nimekuwa naisomea, yani nasoma kwenye mitandao ufugaji na nini, napenda sana mambo ya ufugaji na kilimo. Kwa hiyo nilivyokuwa napitia naona ni ngumu kwa sababu sio kitu kirahisi kama haujajizatiti. Mambo ya kuku yani sio kitu kirahisi kabisa. Kwa hiyo nikasema muda ukifika ambapo nitakuwa na hiyo at least hata hiyo hela kidogo ya kuanzisha nitaanza. Kwa hiyo muda ukafika nikaanza.
Hivi unaingia mwenyewe kule kwenye makuku, maana ukiangalia warembo nyinyi na kucha zetu zile, umependeza. Unaingia kule mwenyewe kabisa?
Mwenyewe natotolesha, naingia, nafanya kila kitu. Unajua kwenye maisha ya usanii ni pale ni Instagram.
Ehe. Yeah.
Umeona, lazima niwe hivyo kwa sababu ni role model wa watu wengi.
Yes.
Kwa yule mtu ambaye anatamani kuwa kama hivi, nisimuonyeshe kama kuna ugumu huku kuna hivi. Lazima niwe vile. Lakini huku nyuma sio mchezo. Na ukichangia pia ni mwanamke. Yaani lazima uwe full mwanamke.
Kwa kweli. NANDY Festival ilikwisha ama?
Hapana, tulikuwa tuna tena hadi matangazo kila kitu hadi because tulikuwa tunataka kwenda ilikuwa tayari tumeshaandaa. Corona.
Oh, ikakwamisha.
Corona ya.
Ya. Kwa hiyo mambo saizi yamekuwa shwari, inaweza ikaendelea, si ndio?
Yeah, lakini unajua sidhani kama kwa mwaka huu, sidhani.
Yeah.
Kwa sababu yani sawa tunafanya kazi na nini, lakini still bado tunataka tujikinge.